Kwa majina naitwa Alex Allen, ni afisa huduma za maendeleo ya biashara kutoka TAHA. TAHA ni asasi kilele ya sekta binafsi inayojihusisha na ukuaji na maendeleo ya sekta ya kilimo, ukihusisha mnyororo mzima wa thamani wa mazao haya ya horticulture. TAHA kwa kipindi hichi tupo katika maonyesho haya ya kilimo maeneo haya ya Dole Kizimbani, na katika maonyesho haya TAHA tumeonyesha ama tuna display teknolojia mbalimbali ambazo zinawaruhusu wakulima kujifunza, lakini vile vile tuna baadhi ya wafanyabiashara na wajasiriamali ambao sisi kama TAHA tunawasapoti pia, wapo hapa kwa ajili ya kufanya trade promotion ama kutangaza zile bidhaa zao. Lakini vile vile TAHA katika kipindi hichi cha maonyesho tumeweza kuja na innovative way ya kufanya mji uwe safi kwa kuandaa hichi kibanda ambacho pembeni yangu nafikiri mtakiona, tunakiita ni green kiosk ama kibanda mwendo ambacho kinaleta chachu ya usafi wa mji, lakini vile vile usafi na usalama wa chakula. Katika maonyesho haya TAHA tuna baadhi ya teknolojia mbalimbali za kilimo ambazo tuna imani kwamba mkulima akiziona na akaziadapt teknolojia hizi basi ata. Kwa hiyo karibuni sana katika maeneo yetu ya mashamba, katika maeneo haya ya Dole Kizimbani kwenye maonyesho ya Nane Nane. Tutakutana na mabwana shamba wetu, wataweza kuwaelewesha vizuri na kuwaonesha teknolojia mbalimbali ambazo zinapatikana katika maeneo yetu.
Habari, mimi kwa jina naitwa Elisha Mumisoli, mimi ni mtaalamu wa kilimo kutokea taasisi ya TAHA. Tupo kwenye viwanja vya Dole katika maonyesho haya Nane Nane. Katika banda letu tumepanda vipando tofauti tofauti na tunatoa elimu kwa wakulima. Tuna mazao tofauti tofauti ambayo mojawapo ni tungule, kuna pilipili boga, tuna bilinganya, kuna tikiti, kuna bamia na pia kuna mboga mboga kama chainizi, sukuma wiki, lakini pia tuna mazao mengine kama beetroot. Kwenye upande wa tungule, kama mnavyoona nyuma yangu hapa tuna tungule aina nne ambazo zina sifa tofauti tofauti, ambazo zinaweza kwanza, kigezo namba moja ni tungule ambazo lazima iwe inaweza kuzingatia haipate na ugonjwa wa mnyauko, lakini pia tumepima katika mazao kwamba tungule zipi zinazaa vizuri zaidi kuliko nyingine, na tuna aina nne hapa ambapo kuna dhahabu, kuna tanzanite, kuna bansali, lakini pia kuna tungule kutoka Mkombozi, inaitwa Mkombozi kutoka kampuni ya Seedco. Kwa zote tunazionyesha kwa wakulima na tunawafundisha wakulima ni tungule ipi ambayo inafaa katika mazingira yetu, katika maeneo tofauti tofauti, aidha kwenye udongo, kwenye jiwe, popote tunafundisha jinsi ya kuzipanda na kupata mazao bora. Kwenye upande wa mazao mengine pia tunayo cabbage, lakini pia tunayo beetroot ambayo ni mazao tunasema ni mazao mapya hayajazoeleka. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa wakulima jinsi gani ya kulima na kuendelea kupata mazao bora. Lakini pia tuna kilimo cha kisasa cha hydroponic ambacho ni kilimo tunaita kilimo cha mjini, kilimo kisichotumia udongo. Lakini pia tunatoa elimu kwenye upande wa passion, miti ya passion ambayo passion ni matunda ambayo yanapendwa zaidi katika maeneo yetu, ambayo tunafundisha jinsi gani ya kulima na mkulima anaweza kupata mazao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima na watu wote kwenye mabanda ya TAHA hapa Kidole Kizimbani kwa kupata elimu na mafunzo zaidi.